Mimi nakitaka kile.
Kile unakitaka? Ah!
Si anayo?
Na hela eh?
Ngoja, si anayo?
Ah, mwanamke yote anayo, hakuna mwingine.
Ah, sio hivyo.
Nini?
Hujaelewa wewe, hujaelewa. Anayo? Nani huu? Nini? Usichana? Umeelewa?
Naenda kukutumia mara moja, kisha maliza mambo yanakuwa hivi au unaonaje?
Unaniuza mimi dada yako?
Sikuuzi. Twende kwa jamaa ukampiga hela zake tu. Badilisha kauli, sikuuzi. Sema tunampiga yule boya boya.
Hapo ndo unaponiacha mimi. Nikampiga hela zake, nikampiga nazo za uso, nikampiga vipi. Basi sielewi.
Ukachukue 300,000.
Au mpigi hapo unaniuza mimi.
Hapana, mimi sikuuzi, bali tunampiga yule boya boya kwa sababu yule mshamba akifika pale dakika zake mbili tu tayari kashamaliza kila kitu. Sasa nimekuuza nini? Kama ukipata nani, nenda naye. Malizia.
Mpalange.
Mi mume nimekulusu. Malizia.
Nimekuruhusu kadange.
Mimi sijakwambia hivyo, muongo huyu dada. Dada ya Mungu nakwambia huyu muongo. Mimi nisikize mimi dada. Huyu muongo huyu dadangu huyu muongo.
Ukanitafute mimi madanga hivi kweli ukamtafutie mwanamke wako madanga.
Unataka mimi nifanyeje?
Ukafute.
Nikafute.
Ukafute. Mtu akitaka hatwa hatumiwi barua, anatumiwa talaka na yenye maneno matatu. Ihalo nimekuacha leo uondoke kwangu, nimekuacha wewe na familia yako.
Na afadhali hata nilivyokukuta. Wewe na kakaangu mnacheza mchezo gani?
Aka Bialo, wewe una salamu? Amka kidogo basi chini hapa.
Hamna cha salamu wala nini. Nataka uniambie mnacheza mchezo gani? Mimi ningeitaka hiyo salamu ningetoka huko nikotoka, ningekuja kiheri. Hapa nimekuja kishari unajua.
Kia
Kila siku kaka cha mgando, mara sijui dada yake umemtafuna, sijui mwingine. Kila siku mnatufanya sisi kama watoto wadogo, si ndio? Nishampa siku abadilishe tabia yake na huo mchezo aache. Kwa nini wewe kila siku unakuwa unamshinikiza haachi? Niambie, huo mchezo una maana gani? Una faida gani? Mpaka hadi kiasi kwamba yani hata kama akiwa hana hela, yeye anataka afanye hivyo tu ujinga ili mradi akalewe pombe.
unajua
Chakali mwisho wa siku hata watammanua wenzake.
sikia mama, maneno mengi hayafai. We mtoto mtu mke lazima uongee maneno machache kwa mwanaume. Unaongea untakuelewa vipi wewe?
Mtu mke
Ngoja sasa nikwambie, sawa? Busara ya binadamu lazima kwanza usalamie, halafu ukimaliza hapo mkaa chini namna hii. Kwa sababu mimi sio jitu la bara kama wewe la hovyo, unakuja hapa naongea ongea tu. Mimi jitu la bara, nyi hamna akili, pesa mbili.
we tena usinizingue. Nitavuta huu mchuzi wako huu.
We unavuta nini?
Umenisikia wewe?
Sikia nikwambie.
Jitu la bara halina salamu, halina busara, halina nini. We! Mimi sio jitu mwanamke. Mimi jitu mwanamume. Hata naweza nikakuchindua vile vile. Unanionaje kwanza? Unanichukulia simple, si ndio? Unachukulia poa eh?
Oya, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
We! Yaani kama wewe unasokota unalitafuna, mimi lipo ndani ya mwili, yani linafuka hivi.
Wewe uniwezi kaburini, uniwezi duniani, uniwezi kokote.
We! Yaani mimi wewe naweza nikakugeuza chura sasa hivi.
Oya, mimi nishapigana vita maji maji, sawa? Nishapigana vita nini nishapigana vita ya nini ya Idi Amin dada, nishapigana vita nini?
Eti vita maji maji.
Vyote unavyojua wewe. Vita ya pili ya dunia mimi nimepigana. Wewe unataka kuniambia nini? Hata wewe mshipa ubwabwa udogo tu, yaani mshipa ubwabwa hujatoka kooni unanipiga mimi. Mimi nishapigana mpaka vita usiku mjinga wewe, nikapigwa mshale.
Acha ujinga, vita maji maji, vita sia nyokonyoko sio ni nini?
Ujinga nini? Sikia sasa nikwambie.
Wewe vita kuu unajua?
Mimi tusikilizane, unataka kuongea basi haya ongea.
Sasa ile vita kuu mimi ndo nilikuwa kiongozi. Ukitaka nikusikilize umemaliza? Ukitaka nikusikilize ungenipa pointi ya msingi ya huo mchezo wenu.
Ongea.
Watu wazima ndevu mpaka makapani.
Sasa pointi utaipataje? Unakuja unafoka, unafoka, unampokea nani wewe?
Alafu mnakuwa ndio nipe sasa jibu, nipe jibu langu.
Wewe vipi?
Makelele mimi sitaki. Nikishatoka hapa nataka niende kumuona wewe mjinga mwenzio.
Mjinga mwenzio nani akatwendo mjinga mwangalie.
Kwa mimi mjinga.
Hata kuongea huwezi, mijitoa bala hata kuongea iwezi.
Ah, ya pwani inaweza. Ndevu kama misumari ya bati. Mkofia uko ovyo, wewe mwenyewe ovyo. Yaani kushoto kulia uonekane mbele wapi nyuma wapi. Ah, niambie huo mchezo una faida gani? Na kwa nini unaendeleza?
Unajua wewe unaongea sana kwa sababu ya nini? Unajijua kwanza kwa sababu gani unaongea?
Sijui, unajua wewe.
Wewe una mwanya. Sasa kama mwanya hilo pengo hilo ndio maana unaongea sana.
Kwa hiyo
Hii midono inatoka tuone. Meno inatakiwa yawe mibanana namna hii, hata maneno mengine yatoke. Wewe kwako unatoka kwa sababu unataka hapa una mwanya.
yamebanana imekuwa ndizi. Yamebanana imekuwa ndizi.
Sasa sikia mama nikwambie, sawa?
Vipi sister, ndo natoka?
Ndio natoka mdogo wangu, vipi? Ah, ndugu yangu, tatizo linaweza likawepo. Niambie.
Uliongea na bro kuhusu wale watoto?
Ndiyo, niliongea naye, lakini bado anawakatalia watoto zake. Kwa hiyo nikaamua tu kumwacha.
Okay, achana naye. Kama anang'anikia wale watoto achana naye. Lolote tukamkuta atatutafuta, wewe achana naye.
Ni sawa, lakini nijaribu kuongea na yule binti yake yule Angel. Kunaonekana kama kuna tatizo vile kubwa sana kwa yule mtoto. Japo sijajua ni tatizo gani, lakini anaonekana yule binti ana tatizo.
Yeah. Unajua blaza yule mbishi. Kama anang'anikia wale watoto wewe achana naye, asikuumize kichwa dada yangu.
Sawa.
Yeah. Tuangalie mambo mengine.
Sawa mdogo wangu.
Sawa, haina shida.
Haya, basi mimi ngoja niende hapo mara moja, narudi sasa hivi.
Okay, safari njema dada. Safari njema.
Haya haya. Haya, mimi siendi mbali, narudi sasa hivi.
Haya sawa, mimi bado nipo kidogo.
Haya, poa.
Yeah.
Ipo hivi. Sawa, ipo hivi, ngongo ambie sasa, ipo hivi. Sawa. Mkakayo kataka hapa kwa sababu mambo haya matatu mchezo hapa mgando. Sawa, mambo haya matatu.
Matatu.
Kwanza nina faida mchezo. Sawa. Una hasara kidogo mchezo. Sawa, na unanufaika. Mimi tunanufaika. Yeye ananufaika na mimi nanufaika. Sawa? Ananufaika vipi sasa? Nikimgandisha pa mgando chochote alichokuwa nacho. Sawa? Hiyo shilingi 10, shilingi 5, shilingi ngapi, shilingi 10,000, shilingi 1,000, mimi halali yangu. Na mimi chochote atachokuwa nacho yeye. Sawa? Hawe mwanamke, hawe mnani, hawe nani, hawe dadaye, hawe mamaye, hawe nani, lakini mamaye hakuna. Hawe kitu chochote, basi halali yangu. Mchezo kuna faida. Hata wewe ukiingia unapata faida hivyo vitu.
Sasa
Mimi ndugu yangu kamuingiza, kwa nini wewe usiingie na wewe? Kuna faida kweli
alafu kama pointi fulani. Sasa wewe naye mjinga Mpemba, ungeniambia toka mwanzo kuna faida, kuna hasara kidogo, kuna manufaiko. Sasa ningeshakuelewa nisingepiga pa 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 nyingi mpaka mama nitoa jasho.
Tatizo lako
Maji yako wapi? Mimi sina hata maji ya kunywa. Hebu niambie faida ya mwisho ni ipi?
faida ya mwisho. Yaani faida ya mwisho, kama kweli wewe ungeucheza mchezo, ukinikuta mimi hata na 500,000. Unajua 500,000 nyesi mnanunua vidola hata 50 ngapi eh? 500,000 ukikuta ya kwako. Sawa. Lakini kwenye vitu ambavyo havihamishiki hivyo hakuna. Sawa. Hivyo faida hiyo kuhamishika hakuna, lakini chochote hata ukiingia kwangu ukinigandisha ukikuta sabufa, TV, kwani kwako wewe una TV wewe?
Mimi na kila kitu ndani.
Una kila kitu sasa.
Ila sasa huo mchezo unachukua muda gani?
Ah, huo mchezo.
Baada ya kupinga unachukua dakika ngapi labda?
Baada ya kupinga anachukua kama nusu saa, maana nayo ushaanza tamaa. Kama nusu saa hivi dakika 15 wanga.
Sasa hapo umeniambia kitu kizuri hapo.
Namna hiyo.
Namna hiyo rafiki yangu hapo ndo umenipa mchongo eh. Kama vipi na mimi nataka nikamgandisha yule boya yule nichukue vyote.
No. Cha pombe unataka kumgandisha. Yule anakuwa na visenti yule. Hela anapata hapo nafikiri wakula kunywa pombe. Anapata kwangu kwa kakaangu. Sasa anafanya kazi yule mtaila yule afanya kazi yule. Yule nyengele.
Na mimi nataka.
Unataka tupinge.
Lakini kuna sharti.
Sharti gani?
Kwanza nikimkuta demu wako mimi nakugandisha namchukua.
Kaka. Kumbe wewe mama wa ovyo.
Umesema hivi kila kitu unachukua kasoro mama.
Na dada demu wangu unanitaka.
Nikimchukua sana kumpa kakangu. Si ni halali yangu, si ni manufaiko kakangu ana demu. Yule nyoki mgandishako unachukua dada zake. Kasoro mimi tu hujanipata.
Na mademu yake ya ubanda, na mademu ya ubanda hajakwambia.
We, ubanda mimi siyajui.
Anakujaga na mademu ya ubanda hapo.
Mimi nayajua sasa, mimi naweza nikajuaje siri za kakangu?
Sasa sikia, kwa kuwa mimi sina demu pote la pote, no sweat. Tugandishane. Ngoja tu tupinge. Hapa hiki ni kihapo. Chochote utachonikuta nacho nitachokuta nacho halali yangu ni kiapo.
Ndani ya dakika ngapi?
30. Umekubali hujakubali kiapo kwanza?
Nimekubali.
Sema nimekubali masharti yote.
Nimekubali masharti yote.
Tena
Nimekubali masharti yote.
ya tatu ya mwisho.
Nimekubali masharti yote ndani ya dakika 30.
Sawa, kata tu. Haya. Hali.
Vipi umepagawa?
Nimepagawa, utajua ujui kama nimepagawa. Na mimi Mpemba kanitia kwenye mchezo wenu.
Hebu niache. Dada ngoja kwanza. Mpemba?
Kanitia kwenye mchezo wenu. Unashangaa nini? Muangalie kwanza. Chamgando.
Sema wewe dada naye sasa hivi bwana mimi naona nizoea bwana dada bwana. Wewe mimi naona unanizoea bwana dada bwana.
Nakuzoea.
Sema dada mimi nakuheshimu.
Mimi mwenyewe nakuheshimu.
Mimi nakuheshimu dada.
Mimi mwenyewe nakuheshimu.
Mimi nakuheshimu dada.
Chamgando. Mpigie simu, pigia simu Mpemba muulize kama mimi
Chamgando vipi? Mpemba ndo nani sasa? Mimi nimpige simu Mpemba ili weje? Bwana dada acha kunizingua mimi napita bwana dada.
kanitia kwenye wewe kanitia.
Sasa dada.
Kaa chini hapo kwanza tuelewane. Kanitia kwenye mchezo wenu.
Ah, mimi chini sky. Mimi leo akia Mungu leo chini sky.
Kwa hiyo unasemaje?
Mpemba.
Unaziweka na mimi nakuweka hapo kwenye mimaya, nitakuumiza. Hapa tuelewane.
Yaani wewe unaniona mimi sasa hivi hapa nimeshataka nini? Nataka juu nikaonje. Wewe unataka kunisimamisha Chamgando?
Kwa hiyo wewe unataka uende maubandani saa hizi, najua hili kali.
Ah, toka lini Chamgando?
Unataka uende juani sasa hivi kwenye maubanda.
Wewe nakuhusu nini? Wewe
Mimi nimeshaingia kwenye huo mchezo wenu. Kanitia kwenye mchezo wenu Mpemba. Kwa hiyo nikikwambia Chamgando utulie. Fanye kama unavyofanyaga.
sasa kuna Mpemba kuna ndugu yake. Wewe nani alikuingiza kwenye
Aloniingiza, aloanzisha huu mchezo yule Mpemba mwenye mustachi hapa.
Mpemba?
Kaa chini.
Ah, wewe umekutana naye wapi?
Najua mimi usiniulize maswali mengi. Nimekwambia kaa chini hapa tuelewane. Ukizingua na kuzingua. Kaa chini.
Hapana, labda umpigie simu nijue. Ngoja kwanza.
Unaweza kaa chini umpigie simu Mpemba.
Ah. Nakaa mpigie wewe simu ngoja. Ngoja sasa nimpigie.
Wepita sina mkuki mie, wewe alamu kwangu.
Sema wewe katika siku ambayo umeniuzi leo umeniuzi rafiki yangu wewe. Yaani leo wewe ndio umeniuzi. Aka nini? Hakuna agala nini hapa?
Unafanya fanya hivi tutachomana
Yaani leo sema Tom, angalia. Sasa kwa nini
tutachomana chomana machoni hivi hivi vipi bialo mpaka nakuita bialo tena.
sema wewe angalia ndugu yangu.
Vipi hami vipi namna hii?
Sio ami, mimi sio ami. Kama ami wenzako wao, mimi sio ami. Mimi ami, mimi naitwa Digala, ami unamjua wewe?
Ah, maniga manyok.
Wewe vipi wewe? Manyoko mwenyewe.
Aha.
Nakwambiaje katika siku ambayo umeniuzi leo umeniuzi. Haiwezekani wewe ule mdada ule uje kumuingiza kwenye mchezo wetu. Wewe vipi ndugu yangu? Wewe uangalii. Yaani kama akili zako zimepungua unaona na yule naye ndio vile vile uongo.
Ah.
Hayo sio mambo ya kuyafanya wewe bwana. Hayo mambo gani unayafanya wewe? Sasa angalia sasa mambo gani haya?
Kumbe imekuma. Imekukera. Chomoa. Chomoa. We, chomoa.
Unanitukana uongo? Unanitukana.
Si unakutukana wewe fala. Kwa sababu ya nini?
Nakuuma chomoa eh.
Huyu mimi niliongea naye, nikaongea naye nikamwambia mwanangu au sio? Kwa nini umemuingiza kaka kwenye mchezo huu na kati mchezo huu mtu mtu mbili?
Kwani mimi nimekwambiaje sinafikiria? Sasa wewe unakuwaje namuingiza inakuwaje?
Unafikiria unafikiria. Na mimi nimefikiria nimuingiza. Kwa hiyo kunya anyekuku akinyabata kalisha, nimealisha.
Ah, sasa kama ifanya mjanja subiri. Ganda hapo hapo. Boya.
Hakuna habari hizo, hakuna.
Ganda! Hapa una ganda.
Sasa baba hiyo sikia sasa, hiyo hapo hiyo hapo hiyo, hiyo hapo hiyo.
Una ganda, hakuna baba wala nini. Kibadali yako.
Sawa, ndio inafanya wewe inakupata hela unaenda ubanda. Ukichukua hela napata wapi?
Sijui tena. Dada deki. 2000 yangu kachukua. Hii shilingi ngapi? Utajua mwenyewe. Na hii seki bondi. Yaani inaiuza kabisa.
Hiyo wewe hiyo mtu kaja nataka nimtolee password humo.
Ngoja. Tulia bwana, nimekwambia ganda. Una kaida kuficha picha huko kwenye makofia huko. Ganda na utaona sasa kazi unayo mwaka huu. Wewe.
Wewe bwana unanichungulia bwana wewe.
Ganda. Nimekwambia ganda.
Mbona hivyo eh?
Nimekwambia ganda.
Wewe una haya eh?
Ganda.
Hapo simu ya watu Digala imerudisha kwanza, mimi sina hela ya kutoa laki na nusu.
Baba niache nifanye la kwangu. Niache nifanye la kwangu.
Hii nilificha huku makusudi tu kufuka wewe na wewe umekuja kufuka huku nini?
Baba niache nifanye la kwangu. Wewe umeutaka? Umeutaka? Si umeutaka?
Ngoja kwanza. Kwani siku ngoja wewe, kwani mimi siku nilivyokuletea kesi nilikugandisha eh?
Hujautaka umeutaka? Niache nifanye la kwangu.
Kesi kwenye kesi hatugandishani, leta simu yangu.
Basi kama vipi ngoja, subiri.
Leta simu yangu kwanza, leta simu yangu.
Wewe una hapana, mimi simu sikupi.
Leta simu ya watu hiyo bwana.
Mimi simu sikupi.
Hamna hela bwana, wewe mradi unidhalilishe matako wewe.
Hamna hela, mimi nachungulia hata na nini nyingine hiyo. Wewe si una hela.
Digala eh. Utaona mstari wa ikweta huko.
Ndo pazuri huko.
Tulia bwana, sijapata boxer ndani hivi.
Wewe mbona wewe akili zako mbona ndogo hii? Manyoko wewe. Manina. Sasa mbona hujanigandua Anko Nyegere? Yaani wewe hiyo simu hiyo ukiweka bondi ukiuza hiyo simu hiyo inakutokea puani. Kwanza hiyo simu haibiwi hiyo. Hiyo simu ya mganga, mimi mwenyewe mganga, ikija inarudi yenyewe hiyo. Hiyo hapa umechukua bonye, mabonye, bora ungechukua hii ya pesa, ingekuwa umechukua hii kidogo afadhali sijaitetea mambo yetu yale udabu udabu. Hiyo umechukua inarudi yenyewe hiyo. Manyoko, manina.
Digala. Digala. Utakuwa umeenda wapi? Yeye naye hayupo. Kuta hapa nje.
Mwandu mwandu na moto, mwandu mwandu peleke moto. Semeji, upo?
Nipo sijui wewe.
Mi nipo nakuona umetulia mtoto umependeza.
Ah, nimejichokea zangu hapa Digala, naye nimekuja hapa nimeita tumeagana vizuri tuje hapa. Nimechoka afu najisikia vibaya.
Kwani hayupo bwana mkubwa?
Nimeita ndani hayupo na mlango umefungwa, bora hata ningekuwa na funguo.
Hapo na umechoka. Basi hamna shida, mimi kwangu ukapumzike tu. Kama unajisikia vibaya.
Basi sawa. Maana
Hapa maana hapa sio pazuri. Kwanza Digala yenyewe godoro lake umeliona lile pale. Katoa nje godoro. Bora ukapumzike kwangu, twende shemeji. Au nikushike mkono tuondoke.
Hamna, natembea tu shemeji.
Twende shemeji, twende. Huyu Digala sijui vipi watu wanapendeza na kama vile godoro langu limepona.
Lavu. Wewe Lavu wewe.
Oh.
Digala. Bwana shemeji alikuja hapa sasa, wakati amekuja hapa haja kukuta, nikamwambia sasa sikia sasa. Maana kaja alikuwa anajisikia uchovu na kioma homa, nikamwambia akapumzike ndani kwangu. Kwa hiyo hapa kidogo, kama umerudi basi goma lako hilo hapo, au sio? Alikuwa ndani kapumzika huyu, maana alikuwa hajiwezi hasa hajiwezi. Nikasema huyu kama mwambie mwenzake haje, alafu mwisho wa siku yeye hayupo, nafanyaje? Nikasema kwa sababu wewe saiba wangu, kwa sababu wewe mtani wangu, nikasema nimchukue nimstiri kwanza huyu mwanamke wetu, nimweke ndani kwanza, alafu mwingine atoka baadaye. Sawa. Kwa hiyo nimemstiri ndugu yangu. Mka ndani mke wetu hapo. Semaje?
Ah, shemeji.
Tushamwona mwenzio?
Haina shida.
Hamna shida.
Bwana wewe vipi kuniambia njoo njoo, nimekuja nafika hapa mimi huyo nilikwambia najisikia vibaya kufika hapa sikuti mtu ilikuwaje? Nafungua mimi sitafungua sema ninyang'anya.
Kwa ndio umeenda kulala kwa huyo jamaa wewe.
Asa kumbe nifanyaje? Nafungua ameninyang'anya na mimi najisikia vibaya.
Lavu.
Ehe.
Hivi una mapenzi ya dhati kweli kwangu mimi wewe?
Kwani ndo nimekwambia kwenda kulala kwake ndo nimelala naye mie?
Wewe utalaje ndani kwa huyo? Ina maana unashindwa na kukaa hapa Lavu eh?
Kwa nataka nje hapa mpaka saa ngapi?
Alafu Lavu. Ah.
Kwa umeenda zako kilabuni huko, umeona yule
Achana na habari za klabuni. Wewe huwezi ukalala. Mwanzo unashindwa kunisubiri hapa mimi nikafika sasa nani nimeenda
nimekusubiria, nimechoka, ndio maana nikaingia ndani kulala. Asa mimi na ubaya gani na huyu?
Sasa wewe godoro lilikuwepo hapo. Kwa nini usitandike hapo kakaa? Eh?
Kwa kuweza.
Kwa kuweza nini sasa hapo?
Mimi mwenzangu nimeshindwa, ndio maana nimeenda kulala. Kwani mimi nimefanya naye nini jamani?
Ndani.
He?
Ndani ukalale ndani.
Ndio chumbani.
Yule Mpemba anavyonijua mimi ndani.
Hizo fikra zako tu. Labda kama mna bifu yenu wewe na huyo Mpemba wako, lakini mimi hata mtoto wake sina gomvi naye.
Fikra eh? Fikra eh? Fikra eh?
Au labda unamchukulia gari mwake, kwa hiyo unaona na mimi hivyo hivyo, si ndio?
Fikra eh? Hilo ndo la kujitetea uongo. Yaani unashinda hata kukaa kuomba msamaha yaishe, unaona eh?
Sema.
Wewe
Mwakumomba msamaha mimi na wao ndio waombe msamaha.
nikuombe msamaha, nimekuona ndani umetoka. Eti anakuja anatamba kabisa.
Eti niombe msamaha.
Na wewe umekaa tu hapo.
Pishege kwa mtu wenyewe. Basi kaa peke yako na mimi naondoka na usinitafute. Jinga nini wewe? Taki niache.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Niache niondoke nyumbani, ushanitibua sasa hivi. Mpaka nakosea njia. Nyo.
Ah. Alo, Mpemba umefika mbali. Mpemba umefika mbali. Ah. Nakwambia leo Mpemba umefika mbali, subiria. Huyu kazi anayo. Yaani Mpemba jifungie humo ndani, nakwambia kazi unayo. Haiwezekani utoke.